Naomba tutoe taarifa chache kuhusiana na usajili wa timu za vijana under 20, under 17, na tunayo malengo ya kuwa na competition ya under 15, na tulidhani tupate fursa hii ya kulisema hili moja kwa moja kupitia kwenu wenzetu waandishi wa habari, kwa maana lina umuhimu mkubwa kidogo. Afisa wa mashindano hapa amesema dirisha la usajili tukijaliwa linafungwa kesho, lakini tayari tumeshafanya mawasiliano na vilabu ya Premier League kwamba mwaka huu tutakuwa na mabadiliko kidogo. Moja ya mfumo wa ligi ya daraja ya Premier League ya Under 20 Premier League kwamba itachezwa kwenye mfumo wa home and away kwenye makundi mawili. Taarifa hiyo imepokelewa na vilabu husika, lakini pia tumezungumza na vilabu hivyo umuhimu wa kusajili vijana wenye umri sahihi. Lakini pia msimu huu vilabu vinatakiwa kuwa na timu mbili za vijana, na hili nalo timu za Premier League zimeshaarifiwa. Daraja la kwanza tumewaarifu timu ya under 20 na timu ya under 17. Kwa hiyo usajili wa vikosi hivi viwili kwa timu za Premier League First Division na Second Division, dirisha lake litafungwa tarehe 17, tarehe 17 Agosti. Na kwa hiyo basi, ili niokoe muda, basi nisome haraka haraka tulichowatayarishia hapa, na kama tutakuwa na nakala za kutosha tutawapa. Mashindano ya vijana chini ya nchini yanatarajiwa kufanyika kati ya mwezi Oktoba 2018 mpaka Aprili 2019, kama ambavyo Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF alivyotangaza. Msimu huu kutakuwepo na mashindano ya vijana kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 20, miaka 17, na tutakuwa na mashindano chini ya umri wa miaka 15 tutakayocheza kwa mfumo tuliokuwa tunautumia pale nyuma wa Coca-Cola. Tunakusudia kuboresha kidogo katika ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa yale mashindano yacheze kwa mfumo wa ligi. Katika marekebisho ya kanuni msimu wa 2018-2019, vilabu vyote vya ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili vinalazimika kuwa na timu za vijana. Timu za ligi kuu zinapaswa kuwa na timu za vijana chini ya miaka 20, chini ya miaka 17, huku timu za daraja la kwanza na daraja la pili zitatakiwa kuwa na timu za vijana wenye umri chini ya miaka 17. Kwa Premier League ni under 20 and under 17. Kwa First Division, Second Division, under 17. Ligi ya under 20 itaanza Oktoba ikishirikisha timu za vijana kwa vilabu vyote kwa mtindo wa nyumbani na ugenini, huku mashindano ya under 17 yatakayoshirikisha timu 68 Za vijana kutoka vilabu vya Ligi Kuu daraja la kwanza na daraja la pili yanatarajiwa kuanza Novemba 2018. Michuano ya Under 15 itashirikisha jumla ya timu 35 kutoka mikoa yote Tanzania bara na visiwani, ambayo inatarajiwa kuchezwa mwezi Disemba 2018. Hizi timu 35 ni kwa ngazi ya taifa, lakini mchakato wake tunakusudia uanze mapema kidogo kwa mfumo kama tulivyosema mwanzo tulikuwa tunautumia kwenye Copa Coca-Cola. Mara hii tutaongeza kidogo, tutaboresha kidogo katika ngazi za chini, hawa watoto wacheze kwa mtindo wa ligi. Dirisha la usajili kwa wachezaji wa under 20 na under 17 litafungwa Agosti 17. Kwa hiyo kwa usajili ya hawa vijana dirisha bado liko wazi, tofauti na usajili wa senior teams za Premier League, dirisha linafungwa kesho. Kila klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wasiozidi 22 kwa timu za under 20 na wachezaji wasiozidi 22 kwa timu za under 17. Sasa tunataka kwenda ndani zaidi kwenye ithibati ya umri. Na kwa hiyo kwa upande wa vijana, moja, tunahitaji cheti cha kuzaliwa au kitambulisho cha uraia, passport. Pili, fomu ya skuli ya msingi TSM9. Lakini pia tutahitaji cheti cha daktari. Cheti cha daktari kitatusaidia pia kujiridhisha kwenye zoezi letu la ithibati ya umri. Wachezaji hawa mara nyingi kuna timu walizopitia, na hii players passport tunahitaji. Mara nyingine tunaweza tukamkamata mchezaji anasema ana miaka 17, lakini kishacheza misimu kadhaa huko nyuma kwenye timu mbalimbali, na hili nalo vilabu watusaidie. Of course majina matatu ya mchezaji ili kwenye system tusipate utata, na picha passport size. Bila shaka kuna nyongeza kidogo, ni muombe afisa wetu wa mashindano aiweke kabisa kabla hatujaomba kuhitimisha.
Ameeleza mkurugenzi sababu ya kuwaita kuelezea mashindano. Ni mkakati ambao ulishakuwepo na rais alishatangaza, tunataka kuwa na mashindano mengi ya vijana ili kupata vijana wengi wapate kucheza, lakini sio kucheza tu, wapate muda mrefu wa kucheza. Sasa kwa maana kupata muda mrefu wa kucheza lazima wawe na michezo mingi. Kwa hiyo Under 20 League itakuwa na timu 20 na itachezwa nyumbani na ugenini. Na ndio kama alivyosema inaanza Oktoba na nategemea itamalizika mwezi Aprili mwakani. Kwa hiyo tuna imani ndani ya miezi 7 hii watakuwa na activity ya kucheza ligi ya Under 20 na sio kucheza katika kituo kimoja. Hilo ndo lengo. La pili ni Under 17. Under 17 itakuwa na timu zote zinazoshiriki ligi kuu, timu za ligi daraja la kwanza na timu za ligi daraja la pili. Hayo ni mabadiliko ambayo yapo katika kanuni za msimu huu kwa ligi zote tatu hizo, kwamba kila klabu lazima iwe na timu ya vijana na hizo timu za vijana ndio zitakazocheza ligi hiyo. Kwa hiyo ligi hiyo itakuwa na timu 68, 24 daraja la pili, 24 daraja la kwanza na 20 za ligi kuu, ambao wao watacheza pia ligi kupata bingwa wa nchi wa umri chini ya miaka 17. Lakini pia tutakuwa na under 15 Disemba, ambao under 15 itachezwa katika mfumo ambao tukitumia toka zamani wa kila mkoa kuja na timu yake ya vijana kwa ajili ya kushiriki michuano hiyo.
Kwa hiyo michuano itaanza kwa ngazi ya wilaya, watapata timu ya combine ya mkoa na timu ya combine watakuja kucheza mashindano ambayo yatafanyika kitaifa ya kupata bingwa under 15. Lengo lote hili ni kuhakikisha kwamba hawa wanaitwa vijana wanapata nafasi ya kucheza katika ngazi tofauti. Kwa hiyo hiyo ni zima kubwa sana ya shirikisho. Sasa changamoto ambayo ilikuwepo ilikuwa ni kubwa ni upande wa usajili. Usajili ulikuwa ni changamoto sana kwa upande wa umri, wa kujua wachezaji umri sahihi. Tunaposema under 20 tunategemea kwamba kweli mtu anakuwa na umri chini ya miaka 20 kwa kipindi ambacho anacheza. Sasa tunashukuru mfumo huu, mfumo mpya wa usajili ambao tunautumia wa FIFA Connect unatusaidia kwanza kuweka kumbukumbu za mchezaji, lakini pia kupata nafasi ya kuverify watu ambao aidha anabadilisha jina kutoka upande mwingine kwenda jina sehemu nyingine na kutumia picha ile ile, kwa sababu mfumo pia una nafasi ya kuverify picha ya mtu anayekuwa kwenye system. Kwa hiyo kama ulikuwa unaitwa Abdi club A, ukienda club B ukisema unaitwa Juma, ile picha yako italeta duplication. Nadhani ambao wanasajili vilabu wanajua sasa hivi wanapokutana navyo huko. Kwa hiyo kwanza ni mfumo mzuri, swala la kupiga huku na huku halipo, linaondoka. Lakini sasa hilo lilikuwa ni swala la majina na kubadilisha jina la mtu. Naongelea sasa swala la umri. Swala la umri, mkurugenzi ametaja kuna vitu ambavyo tunavihitaji kwenye usajili. Na labda nikianza kwa upande wa usajili wa wakubwa wa timu za ligi kuu, daraja la kwanza, daraja la pili unaofungwa kesho, pia mahitaji haya yalikuwepo, labda yanapishana ni kitu kimoja tu au viwili. Kwamba kwenye usajili tunataka cheti cha kuzaliwa, na tushaeleza toka awali kwamba vyeti hivyo pia wanavyowasilisha tawasiliana na RITA kwa ajili ya kuverify. Kwa hiyo tunataka vyeti ambavyo ni halali vilivyotolewa. Kama mtu hana cheti cha kuzaliwa awe na kitambulisho cha uraia. Kama hana kitambulisho cha uraia tunataka awe na pasipoti ya kusafiria. Kwa hiyo kati ya hizo document tatu, moja wapo atakayotuwekea itatumika kwa ajili ya kuverify utambuzi wa mhusika. Cha pili, tunaongelea kwa hawa under 20 na under 17. Tunataka cheti cha kumaliza fomu ya kumaliza darasa la 7. Kila aliyesoma shule ya msingi kuna fomu inaitwa TSM9. Ile huwa inajazwa toka unapoanza shule. Kwa hiyo tuna hakika kabisa ile ina umri sahihi. Wakati unaanza shule ya msingi, baba yako au mama yako hakuwa na mawazo ya kupunguza umri wa mchezaji kwa ajili ya kuja kucheza mpira. Kwa hiyo tuna imani kabisa shule uliandikishwa kwa umri wako uliokuwa nao, na ndio ambacho utakihitaji kwa ajili ya kuverify, pamoja na cheti chako cha kuzaliwa na kitambulisho lazima kifanane taarifa zilizopo kwenye TSM9. Cha tatu ni cheti cha daktari, kwamba afya ya mchezaji pia kupimwa kabla ya kushiriki mashindano ni muhimu, ili utakapomchomeka mchezaji ya kupimwa anapopata dharura yoyote au tatizo lolote, sisi tunaanza na daktari aliye verify kwamba yule mchezaji alihusika au alimthibitisha kwamba yuko vizuri na anaweza kucheza. Cha nne ni makubaliano. Mkataba kwa maana ya makubaliano. Hata kama mtu anacheza utakuwa unamnunulia viatu au utakuwa unacheza tu unamnunulia jezi, pale na maandishi au makubaliano hayo kwamba huyu yupo hapa na anachokipata kutoka kwetu ni kitu fulani. Tunataka hayo makubaliano pia yawepo ili kuondoa utata baadaye ya kwamba huyu mchezaji alikuwa sehemu yangu baadaye akapotea. Na hii tumeweka katika kategori ya miaka 20 na 17 kwa sababu solidarity na compensation ya FIFA inaenda mpaka miaka 23. Kwa akishavuka mtu miaka 23 ina maana huyo tena hana compensation yoyote. Kwa hiyo kwa hawa tunataka kujua hivyo vitu ili atakapohama kwenda klabu nyingine pasiwe na hao mameneja tu wanakuja kesho kutwa anasema alimlea au alifanya kitu fulani. Cha tano ni historia ya mchezaji. Wenyewe anaita players passport, ambayo inaelezea mchezaji toka akiwa na miaka 12 amepita wapi. Kwa hiyo tutaanza na hawa kwa sababu ya under 17, na maana tutawaambia kama alikuwa kwenye klabu yake toka akiwa na miaka 15 tutajua 16 na kuendelea. Hiyo nao ni lazima yupo katika usajili huu wa under 20 na under 17. Cha sita ambacho tunakisema ni majina. Hata kwa wakubwa tumekutana nao, majina yaliyopo kwenye cheti na majina yanayojaza ni tofauti. Kwa hiyo tunataka majina yaliyopo kwenye kitambulisho chake au pasipoti yake ndio hayo ambayo yajaze kwenye nini? Kwenye usajili. Na cha mwisho tunataka picha ya mchezaji ambayo itakuwa ni clear, inaonekana. Na mfumo wa usajili pia unatoa nafasi ukiweka picha, wana kitu chao wamekiweka kama ki-image, yani lazima ile picha unaiweka iweze kufiti katika ile skeleton yao. Kwa hiyo nategemea lazima picha atakayoweka itakuwa ni nzuri ambayo itafaa kwa ajili ya usajili. Kwa hiyo vitu hivi hapa saba ndio vitatumika kwa ajili ya usajili wa under 20 na under 17 ambao dirisha lake sasa yenyewe litafungwa tarehe 17. Kwa upande wa wakubwa wenyewe walikuwa wanakosa ni hii TSM9 tu.
Na players passport, kwa sababu wengi wamekuwa ni wakubwa, na mfumo huu ndo tunaanza kwa mara ya kwanza nchini, ni mfumo mpya kabisa. Kwa hiyo kwa hawa wa Premier League, First Division na Second Division hawakuwa na hivi vitu viwili, ila vilivyopo vingine vyote pia wanavifanya. Kwa hiyo ni mfumo ambao utatusaidia sio tu sisi kama shirikisho, hata nyie mtakuwa mnaweza kupata baadaye takwimu kujua nani alitoka wapi, toka na umri gani kwenda sehemu nyingine. Ndio mfumo ambao unatumika na nchi nyingi, na kuna baadhi ya vilabu tu wamejaribu juzi kuchukua wachezaji ambao washakuwa sehemu nyingine, wamekutana na hivyo vitu kwenye system. Unaambiwa tayari mchezaji huyu alishasajiliwa na yupo. Kwa hiyo kimsajili ni duplication. Kwa hiyo kwetu sisi ni maendeleo makubwa kwamba tunaweza kugundua kwamba nani anawekwa upande mwingine wakati alishasajiliwa sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ni kwa upande wa under 20 na under 17. Kwa upande wa wakubwa dirisha linafungwa kesho kama ambavyo alishasema rais tangu jana. Speed naona jana imeongezeka ya watu kuendelea kufanya usajili, na tuendelea kuwahimiza tu wakamilishe usajili ndani ya muda ambao umewekwa ili wasikutane na kazia zingine za kikanuni ambazo wanaweza kukutana nazo. Na kwa ambao hawajaanza tunawasisitiza waanze. Ligi kuu kuna timu 5 hazijaanza usajili mpaka sasa. Sasa hatuelewi, na tukiwaambia wanasema watafanya tu. Ligi kuu ambao hawajafanya chochote mpaka sasa ni Africa Lion, KMC, Mtibwa Sugar, Mwadui na Azam. Hata jina moja hawajafanya. Sasa sijui labda wamejiandaa kumaliza leo mpaka kesho. Kwa hiyo ni kwa upande wa timu za ligi kuu. Daraja la kwanza wengi wamejitahidi sana daraja la kwanza, vilabu vingi. Kwa asilimia zaidi ya 80 daraja la kwanza wameendelea kufanya usajili na daraja la pili pia. Kwa hiyo tuwakumbushia tuwazingatie kwamba kesho ni mwisho na wafanye hivyo. Extension iliyopo ni kwa ajili ya under 17 na under 22 ambao hata usajili wao kategori zao zinapishana na hizi za wakubwa. Asanteni.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.